Wangu kidogo tutakuwa tukipiga msasa kuhusiana na uchaguzi wa Ol Kalou pamoja na yale ambayo ni matamshi ya wale ambao wanatoka chama cha UDA na pia wameweza kumhongera yule ambaye ni Sammy Ngotho baada ya kuweza kujipatia kura 35,440 na yule ambaye alimfuata ambaye ni Samuel Muchina wa chama cha UDA akaweza kujipatia kura 5,450. Hivyo basi ndani ya nyumba tuweze kuchanganua kwa ufupi zaidi. Karibu na mimi hapa ninaye Robert George ambaye ni kiongozi wa vijana, na pia kwa umbali pale ninaye Newton Kamasi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, atatusaidia pia kuchanganua masuala haya. Karibuni sana tuweze kuangazia kuhusiana na Ol Kalou. Na nitatanguliza na wewe Robert, kwa ufupi sana nieleze wakati ambapo tunatazama na kuona kauli za yule ambaye ni Hassan Omar hapo awali, na kumbuka pia UDA iliweza kuhongera yule ambaye ni Sammy Ngotho baada ya kupata ushindi. Labda kauli zao kama chama cha UDA utaziona vipi, pia tukipiga msasa taarifa zote mbili kutoka DCP na UDA?
Asante sana Bichichi. Kwanza nichukue fursa hii kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa taifa la Kenya.
Ndio.
Pili ni kumwongera mbunge mteule ambaye alichaguliwa jana kwa chama cha DCP, Bwana Samuel Ngotho, na kushukuru sana mgombezi wetu wa chama tawala, chama cha taifa, wachana na vyama vya kikabila kama DCP, kwa kufanya kazi na kushirikiana na viongozi pamoja na wana Ol Kalou kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi wa jana.
Ndio. Cha UDA. Ndio. Ndio.
Haya, asante.
Shukran sana. Bwana Newton, utasema vipi kuhusiana na kauli ya UDA na pia tumeweza kumsikiza kiongozi wa chama cha DCP na pia yule ambaye aliweza kuchaguliwa?
Asante sana kwa nami siku ya leo. Jambo la kwanza kabla sijaongelea hayo mambo, ningependa kutuma risala za rambirambi kwa yule ambaye amepoteza maisha yake huko Ol Kalou.
Okay.
Sio jambo la kufurahisha kamwe, na hakuna Mkenya ama singependa kuona Mkenya yote akifariki kwa sababu ya siasa.
Kweli, kweli. Kweli.
Hilo ni jambo ambalo linafaa likemewe kwa bidii, na wanasiasa watilie maanani uhai, umuhimu wa uhai, kwa sababu uhai hauwezi peanwa tena, ni mara moja, na hiyo ndio nafasi yako ya kuwa hai.
Kweli.
Ukikufa kwa sababu ya siasa, na kesho wanasiasa wako wengi, na huyu atapoteza, kesho huyu atapata. So si jambo la kufurahisha kamwe.
Naam.
Kwa haya ambayo tumeona viongozi wakiongea wa chama cha DCP na UDA, jambo ambalo ni linajitokeza kwa huu mjadala ni kwamba Wakenya bado wako na msemo, na siasa ambayo imefanywa Ol Kalou imethibitisha ya kwamba hakuna mtu ambaye ako juu ya Wakenya.
Naam. Ndio.
Wakenya ndio wanao nguvu za mwisho za kuamua mahali wanataka kwenda.
Naam.
Na ni jambo la kufurahisha kuona ya kwamba mambo ya Ol Kalou imeenda kulingana na vile watu walikuwa wanafurahia. Hata ukiona kuna furaha, though kulikuwa na fujo ambayo ililetwa na mrengo fulani wa siasa, ambayo pia ni jambo la kutatanisha sana. Na kama Wakenya tufai tuwe tuko kwenye huo mwenendo wa kuona mambo ikienda vile ilivyoenda Ol Kalou.
Naam. Shukran. Nije kwako Bwana Robert. Je, uchaguzi wa Ol Kalou umetuma ujumbe gani hususan kuhusu nguvu ya vijana kwenye uchaguzi na kwenye siasa?
Nashukuru sana Bichichi. Kwanza kabisa chenye naweza sema, tushukuru sana tume ya uchaguzi. Ule uchaguzi unaleta taswira wazi kwamba tume ya uchaguzi ipo huru na inafanya kazi yake kulingana na matakwa na mwongozo na utaratibu ambao upo kwa lengo la kufanikisha na kupata viongozi wema katika taifa hili. Pili, ni bayana pia kwamba vijana wana nafasi kubwa katika kuchagua viongozi ambao watawajibika kuwawakilisha na kuwaletea maendeleo kama serikali ya Daktari Samoei William Ruto. Asante.
Kwa hivyo wewe unaona kwa sasa vijana wamepatiwa nguvu ambayo inafaa hususan na chama tawala. Tunaangazia swala ama uchaguzi uliokuwa hapo jana wa Ol Kalou. Wewe unaona vijana wamewezeshwa?
Ni kweli, maana ukiangalia Ukifuatilia kwa karibu sana hivi punde takwimu zaonyesha kwamba kupitia shughuli za usajili wa kura kuna idadi ambayo imeimarika haswa kwa vijana, na ni kuongera pia vijana na kuwahimiza wale vijana ambao wako kule vinyanjani na wale ambao hawajachukua kura wachukue muda wao, watembelee vituo na afisi za IEBC waweze kuchukua kura ndo wafanikishe yale matakwa yao kikatiba kuchagua viongozi.
Shukran Bwana Newton, sijui wewe utasema vipi kuhusiana na jinsi ambavyo tuliweza kutazama kile ambacho kiliweza kutokea hapo katika eneo la Ol Kalou.
Kwa eneo
Utasema vijana wamepewa nguvu ya kutosha wakati ambapo wanaingia kwenye masuala kama haya?
siwezi sema vijana wamepewa nguvu kwa sababu hii nguvu tumepewa sisi wote kikatiba.
Ndio.
Na ukiangalia hii siasa ambayo imeisha jana ya Ol Kalou, unaweza ona ya kwamba umri sio jambo ambalo linaamua kiongozi ni yupi ama Wakenya watapigana ni kura. Uwe mwenye umri wa makamu, uwe mwenye umri mdogo, bora uoneshe ile nguvu ya kuongoza, ya uongozi bora, ya matakwa mema, basi Wakenya watakupigia kura. Na ukiangalia pale Ol Kalou, ule kijana Sami ambaye amepigiwa kura ile kupita kiasi 87%, sio kidogo. Na ukiangalia venye watu wote walikuwa wanaweza kuongea kuhusu hiyo uchaguzi, walikuwa wanasema sisi tuna kijana wetu. Lakini sio kijana kwa sababu ya umri, hapana. Ukiangalia vyema kwa matamshi zao utajua kwamba walikuwa wanaongelea ile uongozi. Wanataka kuona kiongozi ambaye wanaweza ingiana na yeye, anaweza wasikiza. Na umesikia hata kiongozi mwenyewe venye amepewa nafasi ya kuongea, amesema mimi sijawaahidi mambo makubwa makubwa, hapana.
Naam.
Mimi niliwaahidi nitakuwepo wakati ambapo mnanihitaji.
Tunahitaji.
Unanipata? Na hilo ni jambo la kutiliwa maanani sana na la kufaana sana kwa wale wote ambao wanataka kutafuta uongozi kwenye nchi la Kenya, kwenye taifa la Kenya, waweze kuonesha ile matamanio ya kuwa waongozi bora, watumizi wa mambo ya rasilimali ya serikali bora, waweze kuonesha ule uaminifu, kwa sababu bila uaminifu pia utapata watu watakuwa na shida shida kidogo na uongozi. So sio hoja ambayo inafaa itiliwe maanani na miaka. Miaka ni nambari tu, lakini uongozi ni ile kitu, ni kipaji ambacho umezaliwa nacho. Yes.
Umezungumzia kuhusiana na yule ambaye ni Sami akisema kwamba mimi sina lolote naja kwenu kuwafanyia kazi. Utasema kutokana na uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi huo, kwa ufupi sana kabla nije kwa Robert. Uchaguzi huo ama matokeo hayo yanaonyeshana kwamba wapiga kura walienda pale wakifuata sera ama ilikuwa ni kisiasa tu, vile ambavyo tumezoea mtu akuje apige kura, ama pia ushawishi wa vyama?
Hii kura ndio kuna ushawishi wa vyama.
Ndio.
Hauwezi weka kando hilo jambo la ushawishi wa vyama, kwa sababu siasa imeundwa kwa msingi wa vyama.
Ndio.
Vyama ndivyo vinavyosimamisha siasa. Bila vyama hakutakuwa na siasa. Na ukiangalia hizo vyama zile kubwa zenye zilikuwa zinakabiliana huko, chama cha DCP na chama cha UDA, unaweza tizama na uone hizo vyama mbili vilikuwa na maono tofauti kabisa.
Ndio. Ndio.
Hawa walileta wale ile manufaa ya sasa, wanasemanga immediate gratification. Kwa sababu ukiangalia chama cha UDA walipeleka mbwembwe za mambo kule Ol Kalou ili waweze kuchaguliwa. Kitu ambacho walisahau ni kwamba Wakenya wa sasa wamegutuka na wamerevuka sana. Wamejua wewe wakuja kutudanganya na hizi, alafu baadaye upotee. Wacha tuaminie yule ambaye hatuletei hizi, lakini atatupatia imani ya kwamba atatusikiza ile wakati ambapo tunawahitaji. Kwa sababu viongozi wengi na siasa mingi ya Kenya tumekuja kuona kwa miaka ambazo zimepita, wanasiasa wanafanya hii siasa yenye UDA imefanya katika Ol Kalou. Wanakuja wanajenga barabara kwa sababu wanataka kura. Wanakuja wanapeana mattress kwa sababu wanataka kura. Na wanasahau zile vitu ambazo Mkenya anahitaji. Mkenya anahitaji kazi, Mkenya anahitaji masomo bora, Mkenya anahitaji kila kitu Kifanyike vile kitaweza kuwezesha yeye kama Mkenya kuweza kufanya biashara yake vizuri. Na ukiangalia katika eneo la Ol Kalou, wale si watu ambao wanategemea pesa handout. Wale ni wanabiashara.
Naam.
Kwa wazee kwa vijana, wote wanafanya biashara. So ukiangalia hayo maneno unajua kwamba Wakenya saa hizi wamegutuka. Utawaletea manufaa ya sasa, lakini wao hawataki manufaa ya sasa. Wao wanataka manufaa ya milele.
Ndio.
Na hiyo ya milele inaletwa na kitu ambacho tunaita transformational leadership kwa kimombo. Kwa sababu hii maneno ya kupeana ama unapewa ndio uweze kupeana kura yako sio jambo ambalo watu wa Ol Kalou walipendelea. Na mimi ninafurahishwa sana kwa matukio ambayo yalifanyika Ol Kalou. Na ningeomba Wakenya wengine wote Kenya mzima watilie maanani funzo ambalo Ol Kalou wameweza kutupatia kama Wakenya.
Shukran. Bwana Robert, utasema nini kuhusiana na matokeo ambayo tuliweza kuyaona? Wapiga kura waliangazia hasa sera ama ilikuwa ni ushawishi wa chama?
Kwanza niseme kwamba chama ni nguzo na haswa chama hutumika kama political vehicle ambayo inamsaidia mwaniaji ama kiongozi kufikisha ile azma yake na malengo.
Ndio.
Cha kuangazia, mwenzangu amesema hapa kwamba serikali inaangazia miradi ya sasa hivi.
Ndio.
Nataka anijibu ama ajibu Wakenya ambao wanatutizama hapa kwamba mradi kama wa Nyota Fund, Nyota kufupi, kunradhi, umewezesha vijana kupata mtaji, kuanzisha biashara, kuendeleza miradi mbalimbali kama kilimo, wengi wamepata ajira, na pia ujenzi wa Talanta Stadium ambayo kwa dakika za kuhesabu hivi itakuwa inazinduliwa. Hiyo itakuwa bado ni miradi ya sasa hivi tu bila kuacha.
Labda anazungumzia kile ambacho tuliweza kuona wakati ambapo serikali ama wale ambao ni viongozi, baadhi ya viongozi walikuwa wakipeleka some of the goodies. Maana tuliona wakipatiwa mitungi ya gesi, wengine wakapatiwa vigodoro, wengine wakapatiwa fedha kwa namna moja ama nyingine. Labda anazungumzia miradi kama hiyo. Je, na miradi hiyo iliangazia nini? Kulingana na wewe kama kiongozi na ambaye unaegemea upande wa serikali, kuweza kupeleka some of these goodies, unaona kulikuwa kukiashiria nini? Ilikuwa goodwill ya kuweza kupata kura ama ilikuwa, utasema vipi?
Hivi ni vitu vya msingi.
Ndio.
Kwa mfano, itakuwa ni kinaya sana ukimwona Mkenya yualalia sakafu bila godoro. Na pia tunajua hali ya anga, kukata miti. Rais mwenyewe anatetea upanzi wa miti na kutafuta mbinu mbadala ya kusaidia Wakenya. Zile gasi ambazo zilipelekwa kule hazikupelekwa kwa sababu ya kushawishi wana Ol Kalou kupiga kura.
Ndio.
Hivi vilipeleka kusaidia Ol Kalou, maana Rais William Ruto si rais wa Ol Kalou pekee, ni rais wa taifa nzima. Kwa hivyo tafadhali utaniruhusu, maana akizungumza unampea muda pia.
Ndio. Naam, naam.
Hivi ni vitu ambavyo hatuvifai kuvitumia kama vichochezi vya kulaumu serikali kwamba tunaenda kule kuwalaghai wananchi kwa lengo la kuomba kura.
Naam.
Katika kinyang'anyiro hukumuona rais kule, hukumuona naibu rais kule. Hivi vitu vinafanyika kwa lengo la kusaidia mwananchi, si mwaniaji. Asante.
Ni kusaidiwa wakati wa kupiga kura ama ni kusaidiwa kila wakati? Bana, Mkenya ni Mkenya kila wakati.
Na naweza sema kwamba ilikuwa ni sadfa.
Aha.
Hivi si vitu vya kila siku, ni sadfa. Imetukia kwamba kulikuwa na uchaguzi mdogo, na hivi vikarejelewa kama vitu vya msingi venye vitasaidia mwananchi.
Aha.
Maana ukiangalia si hivyo tu, mbona hajataja uzinduzi wa reli? Mbona hajataja ile miradi, kwa mfano uboreshaji wa uwanja kule Ol Kalou? Hajataja kwamba kuna jengwa hospitali ya JM na ujenzi wa Mashujaa Complex.
Naam.
Mbona hivyo havitaji? Hivyo kila ambacho mimi nahisi kama Mkenya mwenzangu ambaye anatizama ni kwamba sisi sote ni Wakenya.
Ndio.
Misingi ya ukabila, uchochezi, Uchocheo kwa vijana haswa, maana leo mada yetu kuu ni sauti ya vijana.
Vijana, naam.
Ni sisi wote tuweze kuzinduka na tumakinike sana, tujipige msasa kwa lengo la kukua na taifa bora. Na hili
Unahisi kana kwamba vijana hapo jana ama kwenye kampeni wameweza kusimama kujizatiti kuweza labda kupata nafasi yao, wakasema kwamba tumejitokeza kulinda kura zetu. Vijana walifanya vile ambavyo tulitarajia labda kama taifa katika eneo hilo?
ndiyo, hili ni jukumu la kila mmoja. Baada ya kupiga kura, ilikuwa wazi kwamba kila mtu aliendeleza shughuli zake, waliokuwa na hiari ya kusalia walisalia. Na sote tunaona kwamba Wizara ya Ulinzi pia iliweza kuleta usalama, maana maafisa wa serikali walikuwa kule, askari, ili kuleta usalama.
Aha. Naam.
Yeah.
Shukran. Bwana Newton, utasema vipi kuhusiana na vile ambavyo vijana waliweza kujitokeza Ol Kalou na pia sauti yao, nguvu yao ikaweza kudhihirika kwa namna moja ama nyingine? Unaona ilidhihirika vipi na iliweza ku portray which kind of a picture kwako?
Mi kitu naweza sema ni kwamba kwanza hao vijana ambao walijitokeza kupiga kura imewaonyesha ya kwamba ukijitokeza na upige kura yako itahesabika.
Ndio.
Unanipata? Na hilo ni jambo la kutiliwa maanani, na ningependa Wakenya wote na vijana wote ambao wana wasiwasi, wanasema oh, tutapiga kura, kura yetu itaibiwa, oh, huyu atachaguliwa tupende tusipende. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu sheria na katiba yetu inatupatia nguvu ya kuchagua viongozi ambao tunataka. Na kwa matokeo ya Ol Kalou imethibitisha ya kwamba hata serikali ije na nguvu zikaaje, ije na fujo, ije na risasi, ije na magari makubwa makubwa, ije na vitu za kutudanganyilia, Wakenya wakiamua kupiga kura watapiga kura na usemi wao utasikika. Jambo ambalo mimi ningependa kuguzia ambalo ndugu yangu ameongelea hapa ni jambo la ukabila. Mimi sijui mbona serikali ya sasa inabidii sana kutukumbusha ukabila, ukabila, ukabila. Tuna makabila 44 Kenya hii. Hauwezi sema kwa sababu kabila fulani linajipigania lenyewe useme wao wamekuwa kabila. Hilo jambo serikali ya sasa inafaa iweke breaks, kwa sababu ni jambo ambalo wameliongelelea usiku mchana, leo kesho kutwa, wanashinda wakitueleza ati jambo la ukabila. Nani ajui sisi wote wa Kenya ni wa kabila? Mimi ni Mluya kwa mfano, mwingine huko ni Mswahili kutoka Mombasa, mwingine huko ni Mkikuyu kutoka Ol Kalou, mwingine ni Mkalenjin kutoka Eldoret. So huwezi shinda ukiambia Wakenya swala la ukabila, ukabila, o chama fulani ni kabila, chama lingine ni kabila, o kiongozi fulani ni mkabila. Ukabila ni tamaduni zetu kama Wakenya. Na hauwezi shinda ukiongelea ukabila, ukabila, ukabila. Waweze kuondoka kwa huo usemi na wakuje watuambie sisi kama serikali tumefanya jambo hili, jambo lile na jambo lingine. Na ningependa pia kuguzia jambo ambalo mwenzangu hapa ameguzia. Amesema mbona hatuguzii haya maendeleo ambayo rais amepeleka Ol Kalou?
Ndio.
Serikali imepeleka maendeleo haya Ol Kalou kwa sababu ya hii uchaguzi. Na mimi ningependa kumchallenge, na najua pia rais hutizama hii show yenu. Ana miezi kadhaa kwenye ofisi. Hawezi kutumia kila wiki kupeleka hizo mambo ambazo amekuwa akipeleka Ol Kalou kwa kila constituency. Tuko na constituency ngapi? 290. Si ni kweli? Rais aweze kujipanga zile muda ambazo amebaki nazo, kwa sababu unaona ni kama muda wake umeyoyoma. Kulingana na kura ya Ol Kalou, muda wa rais umeyoyoma. Na aweze kufanya kwa bidii, aweze kufikia hizi maeneo zote za bunge ili aweze kuwapelekea zile vitu ambazo walikuwa wanapeleka Ol Kalou. Tusingoje by election. Yeye ni rais.
Naam. Shukrani sana Bwana Newton, naarifu muda unatupa kisogo, lakini nitakupatia Robert wakati uweze kuzungumzia kuhusiana na vile going forward unaona kama kile ambacho kiliweza kufanyika Ol Kalou, vijana wakahusika kwa namna moja ama nyingine, walijitokeza wakasema kwamba tuko hapa kama vijana kuweza kulinda kura zetu, na labda Ile taswira ambayo tumeiona going forward, unaona inatupatia kiwango kipi cha uhaki wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027? Kuchukua dakika zako.
Nashukuru sana Bi Chichi. Kwanza niruhusu nirejelee ndugu yangu.
No, no.
Alisema kwamba kupitia uchaguzi wa jana wa Ol Kalou inadhihirisha bayana kwamba uchaguzi unafanyika wa haki na wa ukweli na kila mmoja anaridhika na chaguo lake.
No. Ndio.
Na hili ndo himizo langu. Wakenya ambao wananitazama kote nchini, msitumie kigezo cha Ol Kalou kwa misingi ya kuona kwamba naibu Kithure Kindiki, Profesa Fireman na rais atachaguliwa kwa awamu ya pili.
Ndio.
Hilo na kuhakikishia ndugu yangu kwamba hii leo hii kanda iweke, Rais William Samoei Ruto atachaguliwa kwa awamu ya pili.
Naam. Na pili.
Na hii ndo sababu zangu za kusema rais atachaguliwa kwa mara ya pili.
Ndio.
Kwanza, angalia ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Niambie, ni mgala muwe na haki mpe.
Haki mpe.
Rais William Ruto amekuwa rais wa kwanza katika taifa hili kujaribu kueneza miradi. Si eneo la magharibi, si Nyanza, si Pwani, si bonde la Ufa, si kaskazini magharibi. Na hili anafanya kwa lengo la kupeleka ile ndoto yake ya kufanikisha Kenya kukua Singapore imetimia. Na hivyo nawahimiza vijana ambao mnatutizama leo, tafadhali kama hujachukua kura, chukua kura na tusigawanywe kwa misingi ya kikabila.
Ndio. Naam. Naam.
Ni jukumu letu kulilinda taifa hili, na kila mmoja ana uhuru, maana alivyosema kwamba kila mmoja ana uhuru wa kulinda kura zake, na sisi pia tuna uhuru wa kusema rais atachaguliwa kwa awamu ya pili, na nawahakikishia hii leo kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto bila kuwa na uoga.
Ndio. Naam. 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 Naam.
Katika ukiangalia taswira
Una sekunde 5 tafadhali.
nitazitumia vizuri.
Ndio.
Tuna eneo bunge zaidi ya 290. Na si lazima kila eneo bunge rais apate mbunge. Kwa hivyo Ol Kalou kushinda, tuliwaachia DCP pia na wao wapate nafasi ya kupata mbunge.
Shukran.
Maana hili ni nashukuru sana na mambo ni tutam.
Shukran. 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 Basi labda uchukue sekunde zako 30.
Ningependa kusema hivi. Shukran kwanza kwa watu wa Ol Kalou ambao walijitokeza kupiga kura. Hiyo ni thibitisho ya kwamba tukipewa nafasi tutaweza kuchagua viongozi ambao wanafaa.
Naam.
Jambo la pili ni tume ya IEBC. Tafadhalini muweze kufanya uchaguzi ambao ni wa haki, kwa sababu mambo ambayo tuliyaona huko ni aibu sana kusikia mwenyekiti wa chama cha uchaguzi akisema ya kwamba hakukuwa na bribery, hakukuwa na violence, hakukuwa na threats. Ilhali tukitizama tunaona kinagaubaga mambo ambayo yaliendelea Ol Kalou. So tume ya IEBC iweze kutilia maanani sheria zake, zikate pande zote mbili, sio pande moja na ziache pande nyingine. Alafu jambo la mwisho, unajua ndoto, kila mtu ana ndoto, na kuna ndoto ya mchana na kuna ndoto ya usiku.
Ndio.
Mimi jambo linaweza sema kwamba Rais, unafanyia Kenya wakazi kwa kiwango fulani ni sawa, lakini dalili ya mvua ni mawingu, na mawingu ya Ol Kalou yamekuonesha ishara kwamba ukiendelea hivyo basi muda wako umeyoyoma.
Naam.
Asante.
Shukran sana. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kumbuka wamekuwa ni wageni wangu ambao tumeweza kujadili masuala kadha wa kadha kuhusiana na uchaguzi na matokeo ya uchaguzi wa hapo jana wa eneo la Ol Kalou. Pia tukaweza kujadili kuhusiana na sauti ya vijana hususan kisiasa. Hivyo basi nimekuweko naye Robert George ambaye ni kiongozi wa vijana, pamoja naye Newton Hamasi ambaye ni kiongozi ama ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na siasa, pamoja pia ni kiongozi. Na hivyo basi kumbuka kwamba wamenisaidia kuangazia masuala hayo, lakini muda umetupa kisogo, tutapata wakati mwingine tuweze kujadili. Nimekuwa wako Chichi Josephine Kariuki, shukrani za dhati kwa wale wote wameweza kufanikisha hatua hiyo. Na hivyo basi tegea tegea uweze kupata taarifa za awamu ya saa 7. Shukrani za dhati na uwe na mchana mwema.